Taifa kuhusu haki ICJ imetoa wito kwa serikali kutekeleza mabadiliko ya sheria na kufutilia mbali hukumu ya kifo nchini. Akizungumza katika kaunti ya Nakuru wakati wa mkutano wa mashirika ya kijamii na wakazi wa kutoa hamasa, mratibu wa mipango wa ICJ Beatrice Monari alisema hukumu ya kifo inakwaruzana na haki za kibinadamu. Anasema hadi sasa zaidi ya wafungwa 600 wanahudumia kifungo cha kifo wasijue hatima yao. Kwa zaidi ya miongo minne hakuna mfungwa hata mmoja ambaye amenyongwa humu nchini, hali ambayo inaibua maswali yani kwa nini sheria hiyo bado haijaondolewa kwenye daftari la sheria. Anaongeza kwamba wafungwa wanaohudumia kifungo cha kifo wanakabiliwa na msongo wa mawazo. Wiki iliyopita pekee mahakama ya Nyeri ilimpa hukumu ya kifo mwanamume mmoja baada ya kupatikana hatia ya kumnajisi na kumuua msichana mmoja.
In the 2017 case of Francis Kioko Muruatetu, the Supreme Court made a landmark decision on removing the mandatory aspect of the death penalty, but this has not been reflected in our laws. We have been in a de facto moratorium state for 4 decades now, which begs the question, if there is no one who has been executed on the death penalty, why is this law still in our statute books?
Then I think there should be a timeline that should be put in place. Maybe like, okay, if now you are supposed to be sentenced, let it be like maybe 30 or maybe 40 years, you know that you'll be out. Rather than saying there's a death penalty, you'll never come out of the prison. You know, that one itself is affecting the mental of the convicts.
Everybody has a right to live. Lakini kwa leo tumesoma tukaona ya kwamba tunataka hii death penalty ikuwe abolish kwa sababu wengi wa hawa vijana ama watu wengi ambao wako pale GK prison pale juu, kesi yao imestall na wana community wameongea na wameungana, na sisi wote tumekubaliana ya kwamba tutasonga mbele kuprevent na kusecure maisha ya watu.
Na mtazamaji, katika utabiri wa hali ya anga hapo kesho ni kwamba maeneo mengi nchini yatashuhudia vipindi vya mvua, lakini pia mawingu katika maeneo mengi, lakini katika maeneo ya kaskazini mashariki mwa nchi bila shaka vipindi vya joto vitaendelea kushuhudiwa. Kwa utabiri wa ndani wa hali ya anga nitakuacha nao papa hapa KTN. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara amekuwa Wilson Mushora. Alamsiki.